Ni kama awareness na nalipima katika mambo mengi. Kuna hii kitu cha naweza kukiita Dar es Salaam syndrome. Dar es Salaam syndrome, kuna baadhi ya watendaji, yaani hiyo bureaucracy nimeisikia hata hapa imezungumzwa, sijui TBS wanataka mpaka mafuta sijui yapimwe walete majibu huku, mkemia mkuu sijui afanye nini. Mheshimiwa Waziri, mnapojadiliana kwenye kabineti yenu, hebu wajaribuni kuondoa Dar es Salaam syndrome. Mimi namshukuru Rais alitoa test moja. Wazo la kuhamia Dodoma lilianza tangu wakati Mwalimu Nyerere. Can you imagine ndani ya miaka 4 watu wamehamia Dodoma? Imetokeaje? Watu walikuwa wanaona mambo hayawezekani. Yaani kuna watu walikuwa wameanza kuona sasa hivi kwamba kumbe kweli tunahamia Dodoma bwana. Gari halipigi reverse tena. Miaka 4. Na hili kuna watu ambao wanafikiria meli mpaka uipime uwe Dar es Salaam. Sijui mkemia mkuu awe Dar es Salaam. Hebu katika spidi hizo Mheshimiwa Waziri, hebu jaribuni watu kujipanga kuona kwamba hivi ni vitu vinawezekana, si vya wataalamu kupima. Kwani kuna tatizo gani kuweka mtaalamu mmoja wa kupima Mtwara, mwingine Dar es Salaam, mwingine Tanga? Si ni ajira ndio hizo tunazotaka watu wapewe ajira. Unaona? Kwa hiyo hii ya Dar es Salaam syndrome, na mimi nina wasiwasi hata mambo mengine, hata jitihada zako kama hujaliona hilo, kuna watu wengine wanataka kung'ang'ania mambo yawe Dar es Salaam kwa sababu nyingine za kitaalamu kweli, lakini utaalamu pia wa kuwezesha kwa mia Mtwara ni utaalamu pia, lakini wengine kwa kukwamisha, wengine kwa kukwamisha kwa sababu zao, na wengine wanataka changu changu. Kama ni muamuzi wa kuweza kufanya hayo, hataka kae Dar es Salaam, aangalie ya Tanga, aangalie ya Mtwara, yote anayataka yeye kuangalia. Hatuwezi kwenda hivyo. Mimi nafikiri kwa kugawana kazi na majukumu kwa maeneo mbalimbali ya nchi yetu tunaweza tukaenda vizuri zaidi.
Asante Mheshimiwa. Sasa kwa sababu ni pendekezo tu ni capture kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli tunahitaji kufanya maamuzi. Lakini niseme tu kwa nini tunashusha mafuta hata hii. Bandari ilikuwepo muda mrefu, lakini tulikuwa hatujaanza kushusha mafuta kwa jumla. Mawazo ya kufanya survey na study yalikuwepo hata kwa watu wangu. Lakini nilitoa tu kauli kwa huyu mkurugenzi wa wakala. Nikasema nataka kuanzia wiki ijayo mafuta yaanze kushuka Mtwara.
Yes.
Yalishuka bila study hapa. Hakufanya study sisi. Ndio maana tumetangulia mafuta kabla ya transit.
Sawa sawa.
Lakini grid ya taifa ilikuwa Lindi na Mtwara. Nikasema kuanzia mwisho wa mwezi huu grid ifike Mtwara, Lindi na Mtwara. Hakuna vya study.
Sawa sawa.
Mbona grid imefika na hakuna study? Ndio maana mimi nimesema mwisho wa mwezi huu nataka mimi kuona transit, hakuna study, mimi sihitaji.
Feasibility study.
Ndio maana nimesema hakuna cha barua.
Sawa sawa.
Kwa sababu EWURA yuko hapa leo, bandari yuko hapa leo, wa kwangu hapa leo. Ndio maana nasema kila mtu afanye kazi yake kesho. Kesho kutwa wakutane hapa, hakuna kubadilishana barua.
Sawa sawa.
Ni kwa sababu ya maelekezo yenu waheshimiwa wajumbe.
Asante sana.
Kwa nadhani na hili tutalisimamia tu.
Safi sana. Safi kabisa.
Asante sana.
Tukija kwenye hili suala la nishati, kwa kweli maamuzi ambayo Mheshimiwa Waziri amefanya hapa kuhusu kuruhusu mafuta kupita hapa kwenda hata zaidi ya Mtwara ni uamuzi mzuri sana, hasa kwa ajili ya kukuza na kupanua fursa za Mtwara, kwa sababu mafuta yakija hapa kwa wingi kwenda mikoa mingine na nchi jirani, maana yake itafungua fursa nyingi hapa Mtwara, kwamba biashara nyingine zitaweza kufunguka. Lakini pia itatupa faida kwamba badala ya barabara kupitisha malori mengi ya mafuta, tutaweza kulinda barabara yetu hasa kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam, na badala yake mafuta yakapita baharini. Kwa hiyo mafuta ni nishati. Sasa tunapoongea habari ya kwenda kwenye Tanzania ya viwanda, Mtwara ya viwanda, bila nishati ambayo ya kutegemewa, zoezi hilo linaweza likawa gumu. Kwa hiyo kitendo cha kwamba kwanza mafuta yaliyopo yanatosha na dhamira ya wawekezaji kupanua vile vituo vyao vya kuhifadhi mafuta, na kwamba agizo limeshatoka, mchakato wa kufanya mafuta, kuhifadhi mafuta kwa ajili ya kuweza kuyauza nje ya Mtwara na hata nje ya nchi kwa nchi za kusini huku, ni jambo ambalo limekuja wakati mwafaka, na ninaamini kwamba litaleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi